Mkishirikiana pamoja na sisi kama Tulia Trust, hasa kwenye hili eneo la kuenzi utamaduni wetu sisi kama Watanzania. Hii ni mara ya tatu tunafanya tamasha la ngoma za jadi, na kimsingi sisi kama Tulia Trust tumeona kwamba ni kitu kizuri sisi kama nchi, kama Tanzania, utamaduni wetu ujulikane kama ambavyo nchi nyingine wanajulikana. Na tumeona namna bora ya kufanya hivyo ni kwa kuwakusanya watu pamoja, kuangalia ngoma za makabila mbalimbali, kuweza kuangalia namna ambavyo tunaweza sasa kuziboresha, basi zikaweza kutunzwa ili vizazi vya baadaye visipoteze ule uhalisia wa namna yetu ya kuishi. Sasa tukizungumzia utamaduni ni jambo pana sana, lakini sasa tumeanza na eneo la ngoma. Kuna mambo mengi, kuna mavazi, kuna vyakula, kuna lugha, lakini tumeanza na eneo la ngoma na tunawashukuru sana ubalozi wa China kwa kushirikiana pamoja na sisi. Na siku ya leo tumekuja kupokea sehemu ya zawadi zitakazotolewa siku ya tamasha, kwa maana ya tamasha linaenda kwa siku tatu kuanzia tarehe 20, tarehe 21 na tarehe 22. Zawadi zitakazotolewa tarehe 22, ubalozi wa China tunawashukuru sana, wametoa zawadi za washindi wa kwanza. Kwa hivyo siku ya leo tumekuja hapa ili tuweze kupokea pikipiki 10 kutoka ubalozi wa China ambazo watapokea washindi wa kwanza katika makundi 10 ambayo yatakuwa yamepangwa na waamuzi wetu. Sasa nasema makundi 10 haimaanishi yatakuwa makundi 10 tu ndo ambayo yatakuwa wa kwanza, kwa sababu safari hii tunashirikisha ngoma nyingi zaidi, vikundi 108. Kwa hiyo wale majaji wetu wameyapanga katika makundi mbalimbali. Sasa watatujulisha kwamba wamewapanga vipi. Sasa kila kundi ama tuseme kila aina ya ngoma inakuwa na kundi lake. Kwa tunaposema washindi 10 wa kwanza wamewekewa zawadi na Wachina wametuletea pikipiki, pengine makundi yatakuwa zaidi ya hayo. Kwa mfano mwaka jana, mwaka 2017 ilishiriki mikoa 17 na tulikuwa na makundi 12 ya mwanzo. Kwa hivyo kwa jumla washindi walikuwa 36, kwa maana kwamba kundi la kwanza wanashinda mshindi wa kwanza, wa pili na watatu. Mshindi wa kwanza ndiye anayepata pikipiki. Kwa hiyo hata mwaka huu itakuwa hivyo. Washindi wote wa kwanza kwa idadi itakayokuwepo wote watapata aidha pikipiki, ama kama wanatoka mbali zaidi, kwa sababu safari hii ni mikoa 31 yote itashiriki. Kama wanatoka mbali zaidi, basi wanapewa fedha inayolingana na thamani ya pikipiki. Kwa hivyo sisi tunataka kuwashukuru sana ubalozi wa China kwa kutoa sehemu ya hizo zawadi kwa washindi wa kwanza 10, na leo hapa tuko kwa ajili ya kupokea hizo pikipiki 10 kwa ajili ya washindi wa tamasha la ngoma za jadi litakaloanza wiki ijayo Alhamisi mpaka Jumamosi tarehe 20 mpaka 22. Tunawashukuru sana sana, na nitoe wito kwa wadau wengine waendelee kuungana na sisi kwa sababu hili tamasha ni endelevu. Kama nilivyosema, hii ni mara ya tatu mfululizo tunafanya na tutaendelea kufanya hivyo. Ndugu zetu wa ubalozi wa China walitusaidia mwaka jana pikipiki 10 na mwaka huu wametusaidia pikipiki 10, na naamini wataendelea kutusaidia, na sisi pengine tutakapowaletea taarifa kwamba mwaka huu vikundi vilikuwa vingapi na vikundi vingapi vilikuwa vya kwanza, pengine wataongeza idadi. Tutashukuru sana, lakini tunawashukuru sana kwa hizi zawadi ambazo leo mnatukabidhi, na tunaamini kwamba mtatuma wawakilishi kwenye tamasha. Na kwa kweli mwaka jana wale ambao walipata zawadi wameendelea vizuri sana. Vile vikundi sasa hivi vinafanya vizuri kiuchumi, kwa sababu pamoja na kwamba tunataka kuenzi utamaduni wetu, lakini tunataka kuenzi kwa namna ambayo unaweza ukahesabika kama kazi kwa yule anayeuenzi utamaduni. Kwa vile vikundi vya ngoma tunaviwezesha kiuchumi kwa namna kama hii ni mojawapo ya kuwapa pikipiki, basi wanaweza sasa kujiendeleza kiuchumi kama vikundi. Moja, wanaboresha yale mavazi yao, na mwaka huu tutapata fursa ya kuwaona wameendelea vipi kuanzia pale tulipoanza nao mwaka 2016 mpaka 2018. Kwa hiyo hata Mheshimiwa Naibu balozi hapa ama mwakilishi ambaye mtamtuma ataweza kuja kutoa hiyo hadithi ya namna ambavyo makundi haya yameendelea kufanya vizuri. Na kwa hivyo si tu kwamba tunauenzi utamaduni wetu, lakini pia tunasaidia katika nguvu ya nchi kwa maana ya kuondokana na umaskini katika maeneo ya vijijini, kwa sababu vikundi vinavyokuja kushiriki vingi vinakuwa vimetoka vijijini. Kwa hivyo hii ni fursa kwao Katika kuhakikisha kwamba wanaondokana na umaskini. Na watu wanaokuja kushiriki kwenye tamasha, ukiacha hizo zawadi wanazopewa wale washindi kwa makundi yao, lakini pia hata wale wanaokuja kushiriki tu, sisi kama Tulia Trust huwa tunatengeneza namna ambayo hakuna mtu anarudi nyumbani mikono mitupu. Kwa hiyo huwa tunajaribu kutengeneza utaratibu huo, na makundi yote ambayo yamepata fursa ya kushiriki kwenye Tulia Trust tunayaona yakivuka kutoka ngazi moja kwenda nyingine. Kwa hiyo kwa utaratibu huu ni kwamba makundi yaliyoshiriki mwaka jana si lazima ndio yatakayoshiriki mwaka huu. Makundi ambayo yana uhakika wa kushiriki mwaka huu ni makundi 36 ambao walikuwa ni washindi mwaka jana, wao wanakuja moja kwa moja. Lakini makundi hayo mengine yanakuwa ni tofauti kwa sababu lazima yashindane ndio yaje kushiriki. Kwa makundi yenye
A nation, and it is the spirit of the nation. And China is also a country with a lot of minority groups. We know how through the way of the culture you can unite the people together and to strengthen their national identity. This is very important. And China and Tanzania, we have both long histories, and we have a lot of original cultural forms in our countries. So we hope through the participation of the embassy, we can both promote exchange of our two nations in this area. I know you are a very good dancer. You are very good, great sponsor for cultural events. And we thank you very much for your presence when in this last February, when we held the Chinese Spring Festival Gala, you attended the event. And I know you just danced during the fundraising gala of the member of parliaments, and just 2 weeks ago, I think. And now you're sponsoring this dance event. I heard that from one of my very good friends. She told me that she studied of the local dance in Ethiopia. And she told me that the local dance of Tanzania is very stylic and very unique. And she said one day she can hopes to visit Tanzania to make study on it. I hope I'm looking forward for to come here. And if she comes, I hope you can just give her introduction about the Tanzania and show her to the place about the local dances. So we are very happy and for this participation in this event. And at your invitation, we will send our delegate to the event.